Hassan Engineer. Leo tuko hapa kama vijana wa Isiolo kucondemn the abduction wa vijana watatu Isiolo on last Saturday. Walichukuliwa hapo 19 coins asubuhi. Hao vijana jina zao ni moja anaitwa Ismail Isa, wa pili anaitwa Nura na watatu anaitwa Mukhtar. Until now hatujui waliko. Until now hawako polisi, hawako any station, hawajapelekwa mahakamani. These are the things that we did not vote for Mr. William Ruto. Ruto vile aliingia ofisi alisema atasimamisha abductions, atasimamisha extrajudicial killing, atasimamisha excesses of police office. But vile ameingia sasa tunaona mambo yamebadilika. Tunauliza Mr. Ruto, wako wapi vijana wetu? Wako wapi? Kama kuna shida wamefanya, kuna njia ya katika constitution. Hiyo njia ni nini? Apelekwe wapi? Kwa polisi, afanywe arrest, OB iandikwe, apelekwe mahakamani. Lakini hao vijana hakuna, hawajapelekwa mahakamani, hawajapelekwa polisi, hakuna OB, wamefichwa hivi kama mandazi. Tunauliza Mr. Ruto, hao vijana wetu wako wapi? Sisi kama vijana wa Isiolo hii ndio tutafanya protest almost every day mpaka vijana wetu wapatikane. Yeah, I know the IG said that ifanyika public but haikufanyika. Tunauliza mbona haikufanyika? Kwa sababu kama tungefuatilia constitution, hao vijana leo wangepelekwa mahakamani, wangefanywa public, lakini haijafanywa. Why are they hiding our youth? Kama kuna makosa wamefanya, si wapeleke polisi, wafanyiwe OB, wachukuliwe lawyer, wapelekwe mahakamani. Mbona wanafichwa hivi? And this constitution, every Kenyan is abide to it, the 2010 constitution. Hiyo constitution inasema any person, any Kenyan ambaye amefanya makosa has the right kupelekwa polisi, has the right kukuwa na lawyer, has the right kupelekwa wapi? Mahakamani. But these abductions are being done illegally, especially at night. Unaona mtu anakujua anabebwa na polisi, hakuna mahakamani, hakuna polisi, hakuna arrest. Tunauliza Mr. William Ruto, kwa sababu serikali ni yake, hata kama IG amebadilishwa, naona bado abductions zinaendelea. Tunauliza Mr. William Ruto, take charge of your government, stop these abductions. And hatuombi, we are demanding it because it's our right, it's in the constitution.